Rashid Omari Hamza maarufu Kocha Lato, tunazungumzia mpira na haswa swali lako la kwanza, kwa nini nimefukuzwa Kipanga, ni miongoni mwa mtiririko wa makocha wengi kuwa viongozi wakikuona huwezi kuvaa nguo yao wanakuvua nguo, na kanuni ya makocha kuwa unafundisha timu unafukuzwa timu. Hiyo kanuni kubwa kabisa, unaajiliwa unafukuzwa malengo kama hayakutimia. Lakini swali lingine ukaniuliza kuhusu mambo ya mpira. Mpira Zanzibar umekuwa mwaka huu. Nasema umekuwa, hata ukiangalia Mapinduzi Cup imekuwa, japo kuna challenge ambazo tunatakiwa tuzikabili. Mimi naitwa Mwafizina, yani mtu mbishi sana katika mambo ya mpira. Sikubali kuingizwa timu za vikundi kwenye mambo ya nchi. Sijui Mbolibolini, sijui timu ya Juve, tunapotea kwa sababu pale ndo kwenye karata yetu ya mwisho. CECAFA imeyumba, hakuna CECAFA sasa hivi, unafika mwaka wa pili. Sasa tunatumia Mapinduzi Cup kwa ajili ya kuonesha vijana wetu wapate ajira kubwa. Unaleta Mbolibolini, Mbolibolini wanausajili wa nani? Unaleta Juve wanausajili wa nani? Sasa utashangaa pale pale, Mungu ametuhukumu. Wachezaji wa KM wamepata timu Yanga, wachezaji wa Jang'ombe Boys wamepata timu Singida, Geita, nani. Sasa kwa nini Mbolibolini hakutoka mtu au Juve hakutoka mtu? Kwa sababu wale hawana wachezaji, anakuja Mzamili yuko ofu, hakuja nani. Kwa hiyo hili ni swala la kujifundisha. Mpira tusiuendekeze kisiasa, mpira tuendekeze kiuchumi, kama wanavyotangaza uchumi wa bluu, na mpira pia ni uchumi. Na kubwa zaidi nasema mpira wa Zanzibar mwaka huu una ushindani mkubwa. Makocha wajipange, wachezaji wajipange, na sisi wenyewe makocha ni kisomo hiki. Kwani unatolewa Kipanga afu unabaki timu ndogo au unabaki huna timu? Soma. Mimi nawaambia makocha wa Zanzibar ambao wana SNB, kuna leseni A mwezi wa 6 itafanyika, twendeni. Leseni tunasoma milioni 2. Mpira unalipwa 100,000. Sijui nani atatuchangia. Shughuli ipo hapo. Tuna challenge kubwa Zanzibar. Lakini challenge haikimbikiki, huwezi kuikimbia, ikabili. Tunataka tuongee na Mzee Mwinyi tena atusaidie makocha wenye leseni tusome kwa mfuko wa serikali. Wenyewe hatuwezi kujisomesha. ZFA kwanza imepata chochote cha kuwasaidia watu japo kwa chochote. ZFA iliyopita ilikuwa tunakwenda tu hivyo hivyo. Kwa hiyo hiki pia ni kigezo tosha cha kuisaidia. Kila mdau aisaidie ZFA tupate zaidi hapa tulikofika. Kama leo tumepata milioni milioni, Mungu atujalie tupate hata milioni 10, lakini tusianze tena kukashifu. Mpira kama asset ndio maisha yako. Kwa sababu mpira tofauti na kazi nyingine. Mpira ndio maisha, kwa sababu kazi zetu zote zimeharibika, tumezama kwenye mpira. Mtu yote anashughulikia mpira amezama, yuko deep sana, hawezi kufanya kazi yoyote, tusidanganyane. Kwa hiyo bado nasaidia jamii na jamii inanisaidia, lakini nikipata timu, nikiishika timu nitatangaza, nitakuiteni waandishi wa habari, Kocha Lato kapata timu kadhaa kadhaa, lakini bado nyinyi waandishi wa habari mnayo challenge hii, muikabili, muisaidie ZFA. Sema makocha wa Zanzibar wanafanya vizuri, lakini unapofanya vibaya basi usihesabu wengi, jihesabu wewe umekosea wapi, kwa sababu yuko Balesi mpaka leo, yuko Ababu mpaka leo, yuko Malale 50 mpaka leo. Na sisi tujitoe, sisi tulobaki huku tujitoe, kwa sababu Zanzibar ina vipaji natural, lakini ile kujiamini na kujitoa ndio shughuli hapo. Kwa hiyo mimi nazungumzia kuwa makocha wakifanya vibaya ni sehemu ya mlolongo ule wa kazi. Kwa mfano Morocco ameenda na Mongo, amefanya vizuri, amestiki, amecheza mashindano ya kimataifa, lakini sasa kama katelekezwa karudi, aende tena asirudi. Ila jambo dogo sana nawaomba makocha wa Zanzibar waitane. Makocha wa Burundi wanaitana, makocha wa Kongo wanaitana, kwa nini makocha wa Zanzibar hawaitani? Hii ndio kitu ambacho kinatukabili. Tuitane, tusaidiane maarifa.